Siku ya leo ni siku ya mfano wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu duniani kote wanamkumbuka na kusherekea maisha na mafundisho yake. Hivyo, Habari Plus Online TV tuliingia mtaani na kutafuta baadhi ya waumini wa Kiislamu hapa mkoani Dodoma na kuzungumza nao kuhusu siku hii ya leo, kwa upande wao wanaizungumziaje na wanaichukuliaje. Hawa ni baadhi ya waumini wa Kiislamu wanatueleza.
Kwangu kwanza ni siku ya furaha, ni siku ambayo sitakiwi nikambughudhi mtu, nikamuudhi mtu, na akiniudhi mtu naepusha shari kutokana na hata tulivyoelekezwa. Ni siku ya kuzaliwa Mtume, ni siku ambayo amezaliwa kiigizo chema, ni siku ambayo amezaliwa tunasema ni role model kwa Waislamu wote. Anapozaliwa Mtume, manake ukifuatilia sira yake, maisha aloishi, ukifuatilia jinsi alivyokuwa anaishi na Waislamu na wanadamu wenzake pamoja na dini zingine, ni mtu ambaye alikuwa anaishi nao kwenye peaceful. Wito ninaotoa kwa Waislamu wenzangu, turudi kwenye mafundisho na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama dini inavyosema atakayemkubali Mtume amemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayemfuata Mtume amemfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi atakayekataa system au atakayeacha kufuata system ya Mtume Muhammad, basi atashindwa kufuata system ya Allah, kwa sababu Mtume ndio kiigizo chema kwa watu wote. Sasa kutokana na utandawazi unasababisha kwenda kinyume na mambo mengi, mambo mengi wameupdate, lakini tukirudi kwenye mafundisho ya Mtume hakuna kitu kilichoachwa, ikiwemo jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kula, system zote, jinsi ya kuishi na wanadamu wenzako, jinsi ya kuishi na Waislamu na jamii kiujumla.
Siku ya leo ni ya Idi. Tunamshukuru Mungu ametuamsha salama na tunaendelea vizuri. Tumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku ya leo kama Muislamu atakiwa tuswali sana, tumwenzi mtume wetu, maana hizi zimekuwa ni siku za mwisho. Natoa tu nasaha kwa wanawake wenzangu, tuangalie sana watoto kwa sababu matukio yamekuwa mengi ya ajabu ajabu. Kwa mfano hizi siku za sikukuu tuwazingatie watoto wetu.
Leo ni siku ambaye amezaliwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu ambaye ameleta ustaarabu katika dini yetu ya Kiislamu. Vijana nawahusia kwanza, jambo la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake zote alizokuja nazo, alizotuhusia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumcha Mwenyezi Mungu. Vijana wenzangu wafokasi sana katika kumadhimisha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hii ya leo. Vijana wengi wameacha kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu hawaingii madarasani katika kumsoma kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mungu kiujumla.
Ni siku ambayo kwamba aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu sisi Waislamu, wewe na mimi tujifunze kitu gani cha kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo aliyofanya mengi sana. Kwanza, siku kama hii ya siku ya Jumatatu ni siku alikuwa akiadhimisha kwa kufunga. Alikuwa akifunga kwa kumshukuru Allah kwa sababu ni siku ambayo kwamba aliozaliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahusia ndugu zangu Waislamu kwa siku hii ya leo tukithirisha sana kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani tukinukunukuu katika baadhi ya sehemu walizoelezea wanazuoni kwamba wakimuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi ambaye ni baba yake mdogo alifurahi kwa kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad Sendaro, katibu wa kadhi mkoa wa Dodoma, ameitumia siku hii kwa kuwaasa wazazi kuishi kwa kuwafundisha mafunzo ya dini watoto wao ili kuepuka matukio yanayoendelea kote nchini.
Swala hilo ndio inatakiwa wazazi nao tuwe tuwakemee vijana, kwa sababu wazazi wengi watoto wetu tunawatizama tu, na sisi wazazi wakati mwingine na sisi tunaonyesha mfano. Wewe unamuona mzazi anavaa pensi, mtoto anavaa pensi. Sasa hajulikani mtoto ni nani wala mzazi ni nani. Wewe unaona unakaa na watoto wako, mtoto anasuka na mama yake anasuka. Sasa hajulikani nani mtoto hapa au nani wa kiume. Wa kiume wanasuka na wanawake wanasuka vile. Yote yanatakiwa akemewe, lakini akemewe kutokana na nyumbani. Wazazi wakikaa nyumbani wao wanakemea watoto kwamba haya mambo hayafai na haya mtume wetu hakuyaagiza. Kwanza anatia aibu kwa baba, wewe unakaa na mtoto wako afu unambaka, ni aibu kubwa na ni makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.